Ukataji miti ovyo, lakini pia mabadiliko mbalimbali tu ya kulingana na hali ya hewa. Kwa hiyo imesababisha maeneo mengi ambayo tulitegemea kuvuna chakula kingi imeshindikana kupata chakula kwa wingi. Na sio tu Tanzania, ni duniani kote. Sehemu ambayo walikuwa wanapata mvua kwa wingi imekuwa tofauti. Lakini mmeona hata uwiano wa joto, si ndio? Kuna wakati joto hapa Shinyanga ilifika 35 nyuzi joto, si ndio? Kuna maeneo ilifika 2, ilienda 1, ilienda 10, 12 kwa maana ya baridi kali. Lakini baadaye ikabadilika ikafika mpaka 31 joto. Sasa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, sio kali ya mtu yoyote duniani, ni hali ilivyo ya kidunia. Lakini serikali zinachukua hatua madhubuti. Jambo la pili, mbali na mabadiliko ya tabia nchi, ni changamoto ya gonjwa la corona ambalo lilikumba dunia nzima. Corona, ndugu zangu, mnaikumbuka, uongo kweli? Tunashukuru sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi hapa walifanya maamuzi sahihi ambayo dunia nzima leo wanaanza kurudi huko. Haikutuathiri, lakini athari inaendelea kuwa kubwa. Kwa sababu iliathiri uchumi wa dunia, viwanda vilifungwa, wafanyakazi walifukuzwa, lakini uzalishaji ulishuka.
Subiri.
Na leo mnaweza kuona wanaouza nguo na bidhaa mbalimbali. Vitu feki sasa hivi vimeongezeka kuliko original.
Subiri kidogo.
Uongo kweli? Kwa sababu dunia imefungwa, meli zimepungua na changamoto zimekuwa kubwa zaidi. Sasa janga la corona madhara yake ni sawa na ukiugua leo. Ukiugua leo ukalala miezi miwili kitandani, madhara hutayaona ukiwa unaumwa kwa sababu wapo wakuletea uji, si ndio? Hautasikia maumivu. Ukipona ndio utaona jinsi gani wakati miezi mitatu hiyo umelala kitandani haukuzalisha.
Subiri kidogo.
Uongo kweli?
Subiri kidogo.
Ndio utaona maumivu ya uchumi ulioyapata. Lakini ukiwa huko kitandani na unaumwa, wakukuonea huruma ni wengi, watakupa msaada. Madhara ya corona yanaanza kuonekana sasa. Lakini tatu ni changamoto iliyotokana na vita. Sawa? Mnafahamu kuna vita ya wababe huko wa dunia, Ukraine, sawa, na Urusi. Unaweza ukasema wanapigana wao, sisi tunaathirika nini? Kwa jirani moto ukiwaka, anza kujiandaa na wewe, si ndio? Usipozima moto wa jirani yako utakufikia na wewe. Yule jamaa ndiye mgawaji wa gesi katika bara la Ulaya, sawa? Ndio mgawaji mkuu wa nini? Wa nishati ya gesi. Ana 12% ya supply ya mafuta duniani. Si mnanielewa vizuri? Lakini pia ndiyo msimamizi na mshika uchumi. Japo fedha yake kidola ni ndogo na kithamani katika euro, lakini ana nguvu ya kiuchumi kwa sababu rasilimali nyingi zinatoka kwake. Sasa ukishayumba uchumi wa bara la Ulaya, manake athari yake unakuja kuiona hata bara la Marekani na bara la Asia. Bara la Asia mnakumbuka corona iliumbisha sana. Lakini kwenye bara la Marekani nako pia uchumi corona iliumbisha. Sasa imekuja kwenye bara la Ulaya mbali na corona, lakini pia masuala ya mifumo ya kibiashara. Sasa kinachotokea ni nini? Supply ya gesi imekuwa changamoto, ndiyo nishati kuu kule. Mafuta imekuwa changamoto, wazalishaji wakubwa. Na kwa sababu nishati ya mafuta imekuwa changamoto, manake wale sisi tunategemea. Marekani ana reserve kubwa ya dunia ya mafuta. Wanaanza kubana matumizi ili wauze kwa bei ya juu zaidi au kulinda nchi zao. Kama jinsi ambavyo sisi tulikuwa na reserve ya mafuta hapa, ilibidi kuilinda vizuri ili kuisafirisha, kufanya nchi ifanyeje, isikose huduma. Mafuta yakiisha ni hatari, kwa sababu wahalifu wakifanya tukio sehemu, polisi hawana mafuta. Wagonjwa wakitokea sehemu, ambulance hazina mafuta. Si mnanielewa jamani vizuri? Au nafafanua naeleweka? Tuelewane hapo. Haya, inatokea sasa tunataka kuenda kutoa labda huduma za kijamii eneo fulani, magari ya serikali hayana mafuta, tutakuwa na nchi hapo. Kwa maana yake ni kwamba sasa duniani kote ukaanza mfumo, na wakati huo wa vita, ikitokea vita kwenye mafuta mengi yanasafirishwa kwenye bahari. Sasa kwenye swala la bahari huwezi kusafirisha mafuta mengi kwa ndege, si ndio? Baharini mafuta mengi ndio yanasafirishwa na kwenye zile pipeline, mabomba yale makubwa ya mafuta. Sasa huyu Mrusi amefunga bomba la gesi, gesi haiendi. Bomba la mafuta haiendi. Na nchi hizo nyingine kwa kuogopa kwamba watafanya ulipuaji. Meli kwenye bahari kuu zote, watu wanaogopa kupeleka meli zao na kusafirisha bidhaa kwa sababu ni wafanyabiashara ndio wananunua yale mafuta. Wanaogopa utekaji wa meli. Meli zikapungua, shehena ya mafuta ikapungua duniani. Ukishagusa mafuta, maana yake hata bidhaa zitapanda. Uongo kweli? Leo tunapata bidhaa hapa za ndizi kwa mfano kutoka Kagera zinakuja kwa mguu.
Zinakuja na nini? Na fuso. Fuso zinatumia nini? Umeelewa? Kwa hiyo mafuta yakipanda, maana yake gharama pia ya bidhaa zile, hamna mtu ambaye analala kama mfanyabiashara. Bidhaa zikipanda na yeye anaongeza tu sifuri, si ndio? Yeye hana shida. Hana shida. Wewe utaenda kupambana huko mlaji, si ndio? Uongo kweli? Ilikuwa 200, bidhaa ikipanda anakuja anaongezea ka sifuri, inakuwa ngapi? Inakuwa 2000. Mkisema mmepunguza tena anakuja anafuta sifuri, inabaki mia ngapi? 200. Hana shida, yani yeye anacheza tu hapo hivi. Sasa anayeumia ni serikali katika kuhakikisha una balance biashara na gharama. Na ndiyo maana rais kwa maazimio kabisa ya kukubali hoja tulizotoa bunge ya kupunguza gharama ya mafuta, Mheshimiwa Rais akatoa bilioni 100 iingie katika kupunguza gharama ya nini? Ya mafuta. Kwa hiyo hiyo yote ilileta athari kwa ujumla na mjumuiko wake ndio unasababisha bidhaa pia kupanda, hata ukosekanaji wa bidhaa. Kwa sababu ikitokea hivyo, kwa mfano kuna nchi ambao hawana reserve kubwa ya mafuta, watakimbilia mafuta Tanzania kununua hata kwa magendo, si ndio? Kama mafuta ya kula yamepungua, nchi za jirani watakimbilia Tanzania kununua hata kwa nini? Kwa magendo. Matokeo yake tunatorosha mafuta, alafu sisi tunaumia, wenzetu wanafanyaje? Wananeemeka. Kwa mfano hata uchomaji wa mahindi, unajua tunachoma kwa kula, umeshakula umeshiba, lakini unakula mahindi kwa raha, si ndio? Sasa unayapeleka nchi jirani, mahindi yetu tunayapeleka kule. Alafu tunajikuta sasa mwaka wa labda mwingine hatujazalisha. Njaa imetokea, serikali lazima iwe na chakula kwenye stock cha kupeleka kuuza mahindi kwa bei nafuu au kugawa kabisa bure. Lazima mambo haya yote niwaambie serikali yetu tumejiandaa, tumejipanga kikamilifu. Stoko ipo ya mafuta, lakini pia vile vile ninavyozungumza Mheshimiwa January Makamba atakuja hapa. Niliwaambia ajenda yetu ya umeme katika uboreshaji wa maeneo haya. Ijumaa mtakuwa naye hapa, lakini bahati mbaya mimi nimeitwa sasa tena na waziri mkuu na kazi nimepewa. Nitaka niwe naye hapa niwaambie, lakini akija mwambie kwamba mbunge wetu alisema tukuambie kuhusiana na bei za utoaji wa nini wa umeme. Kwenye maeneo yetu haya lazima tupate umeme, tuna substation pale. Umeme hauwezi kuwa unapita kwenye rufu zetu sisi alafu tunakosa hapa, si ndio? Kwa hilo analo, analijua, tushaongea vizuri, ndio maana anakuja na tutapata huo umeme. Shinyanga oye. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tuyaangalie. Unafuu wa chakula, tunayo ghala la chakula la taifa NFRA. Sawa eh? Ambapo sisi serikali, wakulima wakilima, nyinyi mnauza mahindi na kununua, na sisi serikali inabidi inunue, iweke hifadhi. Ikitokea dharura huwa kuna balaa zinatokeaga, huwezi jua, kuna mafuriko, kuna matetemeko, kuna vitu vingi ambavyo huwa havikutarajiwa. Ikitokea serikali inaenda kuweka mkono wake. Kwa hiyo wananchi wakati wote ni kuhakikisha wako salama na wanapewa huduma. CCM oye! Shinyanga oye!